Uchunguzi. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jaji Mkuu Martha Koome ameteua jopo la majaji watatu kusikiza kesi zilizowasilishwa mbele ya mahakama ili kupinga utekelezwaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023-2024. Majaji hao ni David Majanja, Lawrence Mugambi na Christine Meoli ambao watasikiza kesi ambayo iliwasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah, Eliud Matindi, Michael Otieno na walalamishi wengine wanne. Waliowasilisha kesi hizo wanataka sheria hiyo kufutiliwa mbali kwa kwamba inakiuka katiba, namna anavyoripoti mwanahabari wetu Willy Lusige.
Hatma ya sheria ya fedha ya mwaka 2023 mwaka 2024 sasa itakuwa mikononi mwa jopo la majaji watatu ambao wameteuliwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Watatu hao watasikiza kesi zilizowasilishwa mbele ya mahakama kupinga utekelezwaji wa sheria hiyo. Miongoni mwa kesi hizo ikiwa kesi iliyowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah. Majaji hao watatu wakiwa ni David Majanja ambaye ataongoza jopo hilo, wengine wakiwa Lawrence Mugambi na Christine Meoli. Serikali imejipata pabaya kwa majuma kadhaa kutokana na vuta nikuvuta iliyochipuka haswa baada ya mswada wa fedha mwaka 2023 mwaka 2024 kuidhinishwa na Rais William Ruto na kuwa sheria mnamo tarehe 25 mwezi Juni baada ya kupitishwa bungeni usiku wa Jumatano tarehe 21 mwezi Juni. Sheria hiyo inalenga kuongeza makato ya ushuru wanayotozwa Wakenya kwa bidhaa mbalimbali zikiwemo bidhaa za petroli. Kitumbua cha sheria hiyo kiliingia mchanga wakati ambapo Jaji Mugure Thande alitoa ilani ya muda ya kuzuia utekelezwaji wa sheria hiyo, ikiwemo kuzuia utekelezwaji wa makato mapya ya ushuru hadi Jaji Mkuu ateue jopo la majaji watatu kusikiza na kuamua kesi hiyo. Licha ya agizo hilo, mamlaka ya kudhibiti bei za mafuta EPRA imekaidi na kuendelea kutekeleza bei mpya za mafuta na kuwatoza Wakenya baada ya ushuru kuongezwa kutoka asilimia 8 hadi 16. Wanaopinga utekelezwaji wa sheria hiyo wanataka mahakama kuitaja kama sheria ambayo haijatimiza mahitaji yote ya kikatiba kama vile kuhusisha umma kikamilifu inavyotakiwa. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Na viongozi wa muungano wa Azimio wamelalamikia